Lakini naomba Roho Mtakatifu akusaidie akupe na hiyo hekima, na imani Mungu akitupa neema, wakati mwingine nitarejea. Kitabu kile cha Marko, pointi ya pili, nimesema hivi, mambo ya kusaidia ili kushughulikia vita ya maneno yenye lengo la kuua au kudhoofisha imani yako juu ya kile Mungu alichoweka ndani yako. Jambo la kwanza nikasema, amini na ukumbuke aliyekufikisha hapo ni Mungu. Amini na ukumbuke aliyekufikisha hapo ni Mungu. Kwa hiyo haya yanayosemwa, tambua kabisa aliyekufikisha sio maneno ya watu, sio watu, sio rafiki. Tambua kabisa aliyekufikisha hapo ni Mungu. Kwa hiyo kama ni Mungu, bado songa mbele, ana uwezo wa kupelekea hatua nyingine, ana uwezo wa kupeleka step nyingine, ana uwezo wa kupeleka viwango vingine, ana uwezo wa kupeleka hatua nyingine, ana uwezo wa kupeleka viwango vingine vya kielimu. Kwa hiyo usifikirie kama nimefika hapa kwa ajili ya maneno ya watu. Nimefika kwa ajili ya neno la Mungu. Nimefika hapa kwa uwezo wa Mungu. Endelea kuomba mpaka Yesu asikie maombi yako, hata kama ni wengi wanaopinga kuomba kwako. Hata kama ni wengi wanaopinga kuomba kwako. Tunamalizia, tunaomba. Marko 10:48 mpaka 49. Marko 10:48 mpaka 49. Naomba nianzie mstari wa 46. Sasa wakafika Yeriko hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mtoto mkubwa mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana Daudi, Yesu nirehemu. Yesu asifiwe. Kristo asifiwe. Mstari wa 48 na wengi wakamkemea. Naomba tuseme na wengi wakamkemea. Turudie tena. Mstari wa 46 nimekwambia hivi, unasema hivi: wakafika Yeriko hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake. Pamoja na wanafunzi wake. Endelea 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana Daudi unirehemu. Yesu akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Jipe moyo, inuka, anakuita. Sikiliza, Bartimayo alikuwa ni mwombaji kipofu, wengi wamemkariri kwamba huyu ndugu kila siku tukienda ibadani amekaa mahali pale benchini anaomba msaada, amekaa mahali pale ana uhitaji, amekaa mahali pale kwamba huyu ndugu yupo hivi, anavaaga hivi, huyu anasomaga hivi, kwamba anavaaga hivi, nguo yake ni hii moja, amekaa wamemkariri kwamba yupo hivi, tembea yake ni hivi, ni mlemavu, wamemkariri. Bartimayo akasema sawa, mimi sijakataa, nikalirini, lakini hauwezi mkalili imani yangu na huyu Yesu. Nikalirini, lakini hauwezi mkalili imani yangu na huyu Mungu. Nikalirini, lakini hauwezi mkalili imani yangu, mahusiano yangu na huyu Mungu. Acha kukalili muonekano, lakini usikalili imani yako na Mungu. Acha kukalili the way wanavyokuona ni mpole, kama upoje, wewe acha kukalili, lakini wasiweze kukalili uwezo wako, mahusiano yako na Mungu. Yesu asifiwe. Bartimayo alipomkalili akasema sawa. Siku moja akasikia Yesu anapita. Akasema okay, niliyetengeneza imani yangu kwake leo nimemsikia anapita. Nasema hivi, niliyekuwa ninamwamini leo nimeenda ibadani nimesikia upako umejaa, ameshuka. Akaanza kupaza sauti akasema, Mwana Daudi Yesu nirehemu, Mwana Daudi Yesu nirehemu, Mwana Daudi Yesu nirehemu. Ghafla anasema na wengi wakamkemea. Yesu asifiwe. Kumbuka Yesu akati kwenye ule msafara, miongoni mwao walikuwa watu gani? Walikuwa mpaka wanafunzi wa Yesu. Biblia inasema na wengi wakamkemea ili anyamaze. Nimesema point ya pili, nasema hivi, endelea kuomba mpaka Yesu asikie maombi yako, hata kama ni wengi wanaopinga maombi yako, wanaopinga kuomba kwako. Kwa hiyo walipompiga vita, Bartimayo akazidi kupasa, Mwana Daudi Yesu na Mwana Daudi Yesu nirehemu. Alafu ghafla Yesu akasimama akasema mwiteni, wakamwita. Biblia inasema hivi, Yesu aliposimama akasema mwiteni, walipomwita akamwambia hivi, aisee ndugu, jipe moyo, inuka, anakuita. Yesu asifiwe. Kumbuka miongoni mwa ambao walikuwa wanamkemea, leo hii Yesu amesikia maombi yake. Wanaambia ndugu, inuka, Bwana anakuita. Ndio nature ya binadamu tuko nao. Ukiona safari wengi sana kwa kupiga vita, asiye kutoboa, watakukemea sana. Naomba tusimame. Nitamani katamke neno moja. Inawezekana kuna maneno yapo yametamkwa kwako. Kama nitamani ningeweza kufundisha ile somo sio kwa sijui niweze siku mzimaje. Maana nasikia nguvu kubwa sana. Maana niona kuna watu wanavuka wanakwenda viwango vingine. Lakini tamani Roho Mtakatifu akusaidia akupe upako mpaka nyumbani, akupe upako mpaka kila eneo utakalokuwepo, neema ya Mungu isikuache. Tambua kabisa kama nimefika hapa ni Mungu, bado Mungu ana uwezo wa kunipeleka hatua nyingine. Ana uwezo wa kunipeleka viwango vingine. Tamani huo upako uendelee nao, uendelee nao. Hiyo hali unaisikia spiritual ya kuomba ya kuomba, uwe nao ukifika nyumbani.
Natamani kuombe ombi kwa dakika mbili tu, mbili tu. Inawezekana kuna maneno ambayo yalitamkwa. Mungu nipe neema, nipe neema ya kiimani ya kusonga mbele. Hata kama ni wengi wamenitamkia maneno magumu, inawezekana ni ndugu kabisa, watu wa karibu wamekutamkia kwa tu